Engare, kijito cha maji ya uzima.
We Mungu ufundishaye watu wako kwa matukio, wewe Mungu unyweshaye watoto wako upendo wako kwa matukio, tunakuadhimisha kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo Roho Mtakatifu ameita watu wako akawaangaza. Na ninajua kwamba Mungu umejiandaa kusema na sisi. Neno hili ambalo limejaa mafundisho, limejaa maonyo, limejaa makaripio. Ninakuomba Mungu ukalainishe mioyo na roho za watu wako, ili Bwana wawe tayari kulipokea neno hili, walitafsiri katika maisha yao, lilete furaha na bubujiko, na waweze kuanza maisha mapya katika wewe Yesu Kristo, maisha ambayo yatatuongoza hapa duniani, na kwa hapa duniani tutavuna maisha yenye baraka na faida kwa ajili ya uzima wa milele. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyehudhuria ibada hii. Ninakuomba Bwana, kama ana mzigo wote katikati ya maisha yake, basi Mungu mtulize kwa neema yako, umfariji, ujenge tumaini jipya katikati ya maisha yake. Nami Bwana naenda kinyume na ratiba zote za adui shetani alizokuzuia dhidi ya maisha yetu sisi watoto wako na wanadamu, nikipingana na kila roho ya hofu, kila roho ya mauti, kila roho iletayo mgawanyiko katika kanisa, katika jina la Yesu Kristo, Ibilisi ukayaachilie maisha ya watoto wa Mungu, ili Bwana tuishi maisha ya furaha na maisha ya amani. Tubariki sasa tunapolisikia neno lako katika jina la Yesu. Amen. Luka Mtakatifu mlango wa 4. Asanteni sana Praise. Luka Mtakatifu mlango wa 4. Tutasoma mstari wa 31 hadi 37. Nitasoma katika jina la Yesu. Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu. Akalia kwa sauti kuu akisema, "Acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani mtakatifu wa Mungu." Yesu akakemea akisema, "Fumba kinywa, mtoke." Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Amen. Tuketi. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maisha haya ambayo Mungu ametupa kuishi hapa duniani, kwa hali ya dunia sasa ilivyo, inapaswa kila mmoja awe kama mtu anayechambua maharage. Kama ulivuna maharage machafu, kipindi cha kuotesha utayachambua, utatoa yale yaliyooza, yale machafu, ili upeleke mbegu nzuri shambani. Na wakati huu kama umetafakari sana ukaona dunia inavyokwenda, maisha yalivyokuwa mafupi, Maisha yanavyokatizwa haraka kwa jinsi ya ajabu ajabu, si nafasi tena ya kuzoelea kwamba naenda tu kuabudu. Ni nafasi ya kuangalia kwamba katika maisha nini kinachozuia kwako baraka za Mungu, uwepo wa Mungu kwa wingi katika maisha yako. Unajua, wakati mwingi tumependa tuonekane katika mambo ya nje, lakini mambo ya ndani sivyo, hayapatani na Mungu. Ifika kipindi kila mara unapojitafakari uone kwamba kama wenzetu wanavyokwenda haraka haraka, na mimi na wewe haraka haraka ni hivyo hivyo, basi ujipatanishe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa mada inayosema Mungu amejaa huruma. Mungu amejaa huruma. Huruma ina maana ya wema, lakini wema ulio tayari kusaidia, wema ulio tayari kusamehe. Kwa Mungu anapomhurumia mwanadamu, anamhurumia mwanadamu kwa maana ya kumsaidia huyu mwanadamu, anamhurumia huyu mwanadamu kwa maana ya kumsamehe huyu mwanadamu. Na Mungu ndio sifa yake. Sifa ya Mungu ni kusaidia. Sifa ya Mungu ni kusamehe. Na ndio maana ukiangalia hata zaburi nyingi sana za Daudi na wale waimba zaburi wengine wote, Daudi akaimba ile Zaburi ya 21 asema, nitainua macho yangu nitazame milima, lakini msaada wangu utatoka wapi? Daudi akasema, msaada wangu mimi nionavyo huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo huruma ndiyo tabia ya Mungu, kusamehe ndiyo tabia ya Mungu. Na huyu Mungu ndiye aliyekuhurumia wewe hata leo ukawa hai. Maana kuna wakati mwingine tunapata mitikisiko katika maisha labda ya magonjwa, tukaenda kwa madaktari bingwa, wakapambana kutusaidia katika shida ya ugonjwa au katika shida nyingine yoyote, ukapona. Lakini pale kilichofanyika, ina maana daktari amekuwa mkono wa Mungu kukusaidia. Daktari amekuwa mkono wa Mungu kukuponya. Na ndio maana kuna watu wengine ambao ni mabingwa, ni profesa tena katika fani hiyo ya tiba, lakini siku yake inapofika inashindikana kuongeza hata nukta moja, anaondoka. Kwa ni huruma za Bwana, ni huruma za Mungu kwamba yeye ametuhurumia na tukawa hai leo. Ni huruma za Bwana kwamba tunaishi katika uhai siku ya leo, tunaweza kujihudhurisha katika nyumba yake kumwabudu. Iwe basi tumefika kumwabudu katika roho na kweli na kuyaachilia yale yote ambayo yanatuzuia tusione baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni huruma za Bwana tu kwamba hatuangamii, wala si kwa wema wowote ambao mwanadamu awaye yote ametenda kwa Mungu. Ni huruma zake kwamba kwa huruma yako, sababu namhurumia mwanadamu na nampenda mwanadamu, kwa Mungu anasema huyu mwanadamu ni msamehe, na nikishamsamehe nimstahilishe na nimpe kipindi cha kuishi, lakini si kuishi kwa maana ya kusababisha misuguano katika dunia, kwa maana ya kusababisha misuguano katika kanisa, kwa maana ya kusababisha misuguano katika jamii, lakini uishi kwa faida ya kuleta amani ya Mungu kwa watu wa Mungu.
Angamia siku nyingi. Na hili kila mmoja anaweza akajitafakari, akajipima maisha yake kwamba je, kweli kwa maisha haya kama Mungu asingekuwa na huruma, labda kama Mungu angekuwa kama wanadamu tulivyo, ambao ni watu wa kuhukumu wanadamu wengine kwa karibu kila jambo, ningekuwepo? Ndipo ambapo unaona sasa ni huruma ya Mungu. Wapendwa, tunapaswa tujifunze kwa Mungu. Tunaambiwa Mungu amejaa huruma. Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni mwenye fadhili. Na kama ndivyo, tunapaswa kuwatendea wengine matendo ya huruma. Yaani wanadamu wenzetu tunaokutana nao katika maisha yetu, tunahitaji kuwatendea matendo ya huruma. Lile somo la baraka tulilolisoma katika Matendo ya Mitume, tumemwona Petro kwamba Petro alizuiliwa gerezani, lakini tuambiwa kanisa likaomba, kanisa likaomba kwa imani, kanisa likaomba kwa nguvu, mpaka minyororo ikakatika, mpaka vifungo vikalegea, na Petro akaachiliwa akatoka. Lakini ametoka kwa sababu kanisa limeomba kwa nguvu, na kanisa ni kama sisi tulivyo hapa. Wapo watu wengi ambao wamefungwa katika minyororo ya dhambi, wamefungwa katika mambo ya aina, mambo mengi katika maisha yao, na wewe kama mwamini unayaona, na wewe kama mwamini unayajua. Ninachokisikia zaidi ni kuwahukumu. Zaidi sana ni kuwahukumu. Zaidi sana ni kuwasema vibaya. Ndicho ambacho nakisikia zaidi, na ndio mashtaka mengi ambayo ninayapokea kwamba kwa nini hamjamtenga fulani, kwa nini hamjamfanyia fulani hivi. Wakati mwingine na nyamaza kimya, na kwa kunyamaza kimya wakati mwingine yale matusi yanaambukiza hata kwetu sisi watumishi. Lakini ndio wajibu wako wewe, mtu ambaye Kristo amekuokoa. Ndio wajibu wako kumshindilia azame kwenye shimo yule ambaye anaelekea kutumbukia mle, unamzamisha kabisa. Huna huruma juu yake kwamba anaangamia. Ulipaswa, kwa sababu mguu mmoja umetumbukia shimoni, ulipaswa umshike, umsaidie, umtoe kwa njia ya mashauri, kwa njia ya maombi, kwa msaada wa aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho ulipaswa, kwa sababu kama Mungu angetazama kwa mtazamo ambao sisi wanadamu tunao, tungekuwa tulishaangamia. Lakini Mungu akatazama kwa mtazamo wa kumhurumia mwanadamu. Kwa tendo la kwanza la huruma ni kuomba. Kuomba kwa maana ya mtu mmoja mmoja, kuomba kwa maana ya kundi, kuomba kwa maana ya watu, ili kwamba Mungu awaokoe, ili kwamba Mungu awasaidie. Matendo ya huruma, kuwapa watu mahitaji muhimu. Na kwa nini tuwape mahitaji muhimu? Mungu amekupa. Wapo watu, baadhi ya watu ambao Mungu amewajalia elimu nzuri, lakini kuna watu ambao hawana elimu. Atawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, kadiri Na kusema mahali popote ndilo ambalo Yesu analitaka. Lakini wale majirani zetu ambao hawana chakula, na naomba ujue hivi, Mungu ametupa akili kila mtu kwa kadiri yake. Kuna mtu mwingine kipindi cha kuandaa mashamba yeye haoni, na ujue hakupenda kwa hivyo. Wewe unaenda shambani unang'ang'ana, unapambana, ama biashara ama jambo jingine, yeye haoni hilo. Kipindi cha mavuno yeye analia njaa. Jua hakupenda. Ingewezekana kawa hivyo au mimi nikawa hivyo, ingewezekana. Lakini kwa neema wewe Mungu akakupa ufahamu kama alivyokupa. Kwa kipindi cha njaa, kipindi cha njaa cha uhitaji, Biblia inataka tuwasaidie. Tuwasaidie malazi, tuwasaidie mahitaji mbalimbali. Katika Mithali 3:27 anasema hivi, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usimwambie jirani yako, nenda urudi, halafu na kesho nitakupa, na unacho kitu kile karibu nawe. Usimpige na danadana, msaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tendo kubwa ambalo mara nyingi katika huruma hatulikumbuki ni kurejeza roho za waliopotea. Hiyo ndio huruma ya kwanza ambayo Mungu alifanya. Na tujue Mungu ametuambia, enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu. Sasa ziko roho zilizopotea. Watu wako, watu ambao hawamjui Mungu. Wako watu ambao hawajaitambua neema ya Mungu. Unapaswa kuwatafuta. Unapaswa kuwaambia neno la Mungu. Unapaswa kuwashauri kwa habari za maisha yao ya imani. Yesu anatenda huruma. Na huruma ambayo Bwana Yesu anaitenda, aliingia katika sinagogi. Anapoingia ndani ya sinagogi anakutana na huyu mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na pepo wachafu. Na ilikuwa siku ya Sabato. Na yuko katikati ya Wayahudi. Angeweza kusema kwamba hili jambo halifai kufanya siku ya Sabato. Lakini Yesu anamsaidia mtu atoke katika mateso yale aliyokuwa nayo. Na huyu Yesu ndiye yule ambaye aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu kwa kiasi cha kuhurumia. Yesu huyu akamtoa mwanawe wa pekee, na akasema ni ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo lengo kuu la Bwana likiwa ni kwamba aliyepotea arejee kwa Bwana, na ndio lengo ambalo ameweka katikati ya maisha yetu sisi waamini wa leo. Lakini tujiulize swali kwamba je, sisi tunahurumia roho zilizopotea au tunazihukumu? Tunazihurumia au tunazidi kuzijeruhi? Na tujue kwamba hawa wataokolewaje? Mimi na wewe tusipokuwa na huruma juu yao, wataokolewaje kama sisi hatutawahubiria, kama sisi hatutawashauri, kama sisi hatutawaeleza habari za Injili ya Kristo Yesu Bwana wetu?
Wetu kama kanisa, ambalo kanisa ni mimi na wewe, tumepewa hii neema kwa sababu ipi? Kwa nini sisi ni Wakristo? Wajibu wetu kama Wakristo ni nini kwa wale wenzetu ambao hawajamtambua Yesu au wamemtambua Yesu lakini kwa sababu ya changamoto mbalimbali wamerudi nyuma? Hebu fikiri. Mungu atusaidie tutende huruma kwa watu wa Mungu kwa kuwaombea. Maombi yanaenda kina kirefu sana katika kuwaokoa watu wa Mungu. Ukatende huruma ya Yesu Kristo kwa kuwapa watu mahitaji. Yesu anasema kwamba njoni mliobarikiwa, ingieni katika raha ya Bwana wenu, kwa maana ulitunza wale waliokuwa wahitaji. Huruma ya tatu, nenda ukapeleke injili ya Bwana Yesu Kristo kwa kadiri Roho wa Mungu atakavyokufunulia kufanya. Mungu atuwezeshe na Mungu atusaidie. Naomba usimame. Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Mungu Mwenyezi, Baba wa milele, Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninakutukuza e Bwana, kwa sababu umetuelekeza yaliyo mapenzi yako na makusudi yako. Umetufundisha Yesu Kristo kwa habari ya huruma ya Mungu. Nasi Bwana twapaswa kuwahurumia wanadamu wenzetu, twapaswa kuyatenda matendo ya huruma kwa wanadamu wenzetu katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine e Bwana, badala ya kuwahurumia, badala ya kuwasaidia, tumewanyoshea vidole na kuwahukumu, tumewasema vibaya, tumewakatisha tamaa, tumewarudisha nyuma katika imani. Bwana, naomba uturehemu na kutusamehe. Tusaidie e Bwana, tuanze maisha mapya ya kuongoza watu wako, ya kuwasaidia watu wako kwa mali zetu, kusaidia watu wako e Bwana kwa njia ya maombi, ili kuwatoa kule waliko e Bwana katika bonde la uharibifu. Lakini Bwana, tupeleke injili kwa wale waliorudi nyuma, kwa wale ambao hawajajua neema yako, ili waitambue, kwa sababu Bwana ndio huruma ambayo kwayo ulimtuma Kristo duniani ili apate kupitia katika mateso na mwisho wa yote ulimwengu upate kuokolewa. Basi bariki kila mmoja Bwana alisikia neno hili. Roho mwema, Roho Mtakatifu ukalitafsiri katika moyo wake na katika maisha yake, ili Bwana tukatendee neno hili kazi na kanisa lako lipate kukua katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Tuketi.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, itafuteni kwanza nayo haki yake. Itafuteni, itafuteni, mengine yote
Kijito cha maji